Ukeketaji ni moja ya tamaduni ambazo zinapatikana katika mkoa huu, lakini wenyeji wa mkoa huu wanasema hii ni asili yao. Ukiachilia mbali na hilo, kuna tamaduni nyingine nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya, ikiwa ni pamoja na ngoma hii ya Ritungu ambayo kwa wenyeji wa wilaya hii ya Tarime ambao ni Wakurya wametupokea kwa namna hii kama ambavyo unaweza ukaona.
Ukeketaji ni mila inayoyaweka maisha ya mtoto wa kike hatarini, ikiwa ni vita dhidi ya adui asiyeonekana.
Zamani tulikuwa mama yetu walitahiriwa, baba yetu walitahiriwa, na sisi tukafika tukatahiriwa. Mpaka sasa hivi na watoto wetu tunawatahiri.
Yale maumbile yametengenezwa kutanuka. Panapokuwa na kovu, ule utanukaji unakuwa haupo tena. Kwa hiyo anapoenda kujifungua anachanika, anaweza akapoteza maisha yake kwa kutoa damu au akaharibika maumbile yake tena.
Miongoni mwa waathirika ni mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye mara kadhaa alijaribu kuikimbia mikono ya mangariba wakeketaji kabla ya kunaswa na kukeketwa mwaka huu.
Damu.
Damu labda ilikuwaje?
Ilikuwa nyingi.
Msichana mwingine mwenye miaka 15 anadai kuwa hawezi kuisahau siku aliyokeketwa, kwani alimshuhudia mwenzie akikata roho kutokana na kuvuja damu nyingi.
Siku tulipelekwa kukeketwa tulikuwa watu 15. Huyo mmoja wetu alifariki, lakini alikuwa bado hajakeketwa, tulipeleka watu 15 tu.
Ni utumwa wa mila na desturi hii uliomfanya binti huyu kuacha shule akikimbia adhabu ya kiwembe. Anaeleza kuwa ujasiri na kujitoa muhanga vinahitajika ili kukataa kukeketwa, kwani mbali na kusimangwa na kunyanyapaliwa, unaweza kupatwa na lolote, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa nyumbani.
Nisipokeketwa siku nitaolewa, nitaenda, sitakuwa nafunga na bibi eti kwenye mji wa watu wala kufua nguo. Ndio wakawa wanasema nitolewe, nitaenda nikiwatahirisha kwetu.
Tunaona wanasema hapa msitahiri, msitahiri, lakini mwaka ule ukifika wanatahiri. Hiyo ni ngumu, ni mila. Kila watu wana mila yao.
Hapa ni njia panda baina ya vijiji vya Masanga na Gwisara. Gwisara ni moja ya mipaka baina ya Tanzania na Kenya katika eneo hili la wilaya ya Tarime. Na kwa bahati mbaya huwawia vyepesi wakaazi wa eneo hili pale inapofikia wakati wa kufanya tohara ama eneo la jirani la Kenya wanapokuwa wanafanya tohara, basi watoto wa kike wa eneo hili la Tanzania huwawia vyepesi kuweza kuvuka ng'ambo ya pili ya Kenya na kuweza kufanyiwa tohara huko, na hivyo kufanya jitihada zinazofanywa serikali pamoja na wadau mbalimbali wanaopinga vita ukeketaji kwa mtoto wa kike kuendelea kuwa gumu katika wilaya ya Tarime na pengine kuhitaji nguvu za ziada katika kukabiliana nalo.
Ukomeshaji ukeketaji kufikia sifuri kwa miaka ya hivi karibuni unaelezwa kuwa si jambo rahisi kwa wilaya hii, kwani licha ya kuwa ni ajira kwa mangariba, lakini pia muda wa ukeketaji unapowadia, mipango mahususi huandaliwa kwa siri nzito ili kukwepa mkono wa dola.
Ninafikiria kwamba sasa tuanze kutafuta utaratibu hasa wa kuwa tunafuatilia yale maumbile ya hawa mabinti wenyewe, hasa wale tuliowachukua mashuleni, kwamba tujue status zao, na pengine ikiwezekana kila mwaka mara moja tuwe tuna confirm status zao mpaka wanapoondoka mikononi mwa serikali.
Kwa mujibu wa ripoti za Umoja wa Mataifa, kufikia mwaka wa 2013, wanawake na wasichana milioni 7.9 nchini walikuwa wamefanyiwa ukeketaji. John Anatori, Star TV, Mara.